Karibu kwenye News Basement leo, na nimekuandalia stori za kutosha sana, bila kusahau Tai pia mnyama atakuwepo hapa na tutakuwa pamoja na wewe katika show nzima ya News Basement kwa siku ya leo. So nikukaribisha sana popote pale unapoitazama show hii. I hope siku yako imekuwa nzuri sana kuanzia asubuhi mpaka jioni. Mimi pia siku yangu ilikuwa njema sana. Naitwa Favi, tuwe pamoja. Jambo la kwanza ambalo natamani ufanye ni wewe kusubscribe katika YouTube channel yetu. Na baada ya hapo pia usisahau unaweza ukalike, ukacomment na kushare kila story ambayo unaipitia hapa kila siku. Lakini pia kusubscribe kuna kufanya unakuwa mmoja kati ya wanafamilia wa familia hii kubwa ya CLOUDSMEDIA. So kwa leo nimekuandalia story tofauti tofauti na story mbili kubwa ndo ambazo ninatamani nikupatie kwa siku ya leo. Tuanzie huko Johannesburg, South Africa, ambapo story ya kwanza ambayo ninayo leo ni kuhusu wanandoa wawili ambao wamefariki mara baada tu ya kutoka kwenye honeymoon yao. Imekuwa ni moja kati ya habari ambayo imenisikitisha sana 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 kwa siku ya leo ambayo nimeiona. Wanandoa hawa wanaitwa Zaheer Sarang pamoja na Nabela Khan, ambao hawa walifunga ndoa yao hivi karibuni na wakaenda honeymoon, wakakaa kule kwa muda na baada ya muda wakaamua kurejea nyumbani. Walipofika nyumbani katika siku ya kwanza kabisa waliorudi, wakiwa wanaenda kuoga, naona ilikuwa ni mambo labda ya shawa na vitu kama hivyo, kwa sababu wamekufa kwa shoti ya umeme. Kwa hiyo mwanamke aliingia bafuni wa kwanza, na katika kutaka naona ni kupasha maji na kuwasha vitu vya umeme kule ndani ili waweze kuoga na nini na vitu kama hivyo. Alipogusa tu akapigwa shoti, kwa hiyo akaanza kuungua. Mume wake akaja akitamani kumuokoa pale, na yeye pia akafia hapo hapo. Imekuwa ni habari ambayo imesikitisha watu wengi. Pia katika mitandao ya kijamii wameonyeshwa namna ambavyo wameguswa na kifo hichi, akiwepo pia mmoja wa watu ambao walienda katika zoezi zima la uokozi, ambaye ndiye aliyezungumza pia na vyombo vya habari sana. Lakini pia watu walichosikitika zaidi ni umri ambao wanao wawili hawa. Huyu bwana ana miaka 24 tu pamoja na bibi harusi wake. Kwa hiyo Mungu ndo hivyo tena, kazi yake haina makosa. Lakini hii pia itufanye sisi kuchukua tahadhari katika vitu vyetu nyumbani, vifaa vyetu vya moto, vya umeme hapa na pale, pasi, unapasha maji, unapikia jiko la umeme, basi uwe makini sana. Na unapoona pia mtu anapigwa shoti ya umeme na anaungua, basi usimguse yeye. Tafuta kitu kikavu kama mbao nini, msaidie kwa kutumia njia hiyo. Lakini pia unaweza ukaniandikia maoni yako na komenti yako juu ya story hii. Story ya pili bwana, hii ni kati ya story ambayo imeacha watu wengi hoi, na kitu ambacho natamani nikuulize kabla sijapiga story hii, wewe kama ni mwanaume, je, una uwezo wa kuoa wake wangapi na kuwamiliki peke yako? Swali hili nimekuuliza baada ya jamaa mmoja ambaye tunavyozungumza sasa amefariki, lakini ameacha historia kubwa baada ya kufariki huku akiwa ameoa wanawake 39 na akiwa na watoto 94, lakini pia na wajukuu 33. Huyu si mwingine lakini anaitwa Ziona Chana. Na unaambiwa alikuwa anakaa kwenye jumba lake la ghorofa kubwa ya kifahari yenye ghorofa 4 na vyumba 100, na familia yote ilikuwa ikikaa hapo pamoja. Jamaa huyo amefariki akiwa na umri wa miaka 76 tu, lakini alikuwa ni kiongozi wa dini fulani ya Kikristo ambayo hii inaamini katika ndoa za mitaala, yani ndoa za wake wengi. Familia yake ilikuwa ina jumla ya watu 167. Alioa mke wake wa kwanza akiwa na umri wa miaka 17, huku wanawake wengine 10 waliofuata wote aliwaoa ndani ya mwaka mmoja. Na dini hii ilianzishwa na baba yake mzazi, hivyo yeye alikuwa tu akiendeleza. Hii story imeniacha hoi sana, alafu nikapita hapa mjengoni nikawa nawauliza watu wa mjengoni hapa wanaume kwamba je, wanaweza kuoa mpaka wanawake wangapi na kuweza kuwahudumia. Na tukawa tunapiga tu hesabu kwamba kama jamaa alikuwa na wake 39, ina maana ndani ya mwezi mzima alikuwa anaweza kutumia mke wake tofauti tofauti na kula kwenye nyumba tofauti tofauti 30 mpaka 31 bila kurudia kwenda kwenye nyumba nyingine yoyote au ya mwanamke mwingine yoyote. Alafu mwezi unaofuata akamalizia wale 9, alafu mzunguko ukaanza tena upya. Je, wewe kama ni mwanaume unaweza kuoa wanawake wangapi? Lakini kama wewe ni mwanamke, je, uko tayari kuolewa na wake wenzako wengi kiasi hichi? Yaani wewe unaolewa na wanawake wenzako 38, na ni wake wenzako wangapi ambao wewe unaweza kuwahimili? Tunafahamu kuna dini za wenzetu ambazo zinaruhusu wake wengi, lakini mara nyingi tunafahamu wake ni wanne kwa kikawaida. Je, ni wake wangapi ambao wewe mwanaume unaweza kuoa? Unaweza ukaachia comment yako alafu na mimi nitaipitia.
Okay, welcome back. Na sasa hivi nataka nimlete Mnyama Tei ambapo atakuja kukupatia hapa story ambazo amekuandalia siku ya leo. Lakini Tei, kabla hujaanza kuniambia chochote, natamani wewe unijibu pia swali hili ambalo nimemuuliza mtazamaji. Je, una uwezo wa kuoa wanawake wangapi na ukawahimili?
Yes, Favi, sawa bwana, mimi nina vitu vingi sana, lakini upande wangu naomba nikwambie kitu kimoja. Mfano kuhusiana na hii story ya kuwa na watoto wengi, wake wengi, kwa upande wangu mimi nadhani kwa sababu mimi ni Mkristo na imani yangu inaniruhusu kuwa na mke mmoja, kwa upande wangu nitakuwa na mke mmoja, ila kwenye watoto hapo naomba nisiseme, ni wale ambao Mwenyezi Mungu atanibariki akinipa wawili, watatu, wanne, watano, sita, saba, nane, tisa, 10, it's okay. Ila kwenye mke atabakia kuwa mke mmoja kwa sababu mie ni Mkristo na imani yetu inaturuhusu kuoa mke mmoja. Tuachane na hayo Favi. Lakini kwenye upande wa stories za kimichezo bwana, leo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameongea na vijana pale Mwanza, na moja kati ya maagizo ambayo ameyatoa, akatoa kwa Chama cha Mapinduzi kukarabati viwanja. Imekuwa ni taarifa nzuri sana kwa wapenda michezo, imekuwa taarifa nzuri sana kwa wana michezo kwa ujumla na wapenda maendeleo ya soka nchini, kwa sababu amesema viwanja vingi vya michezo vinamilikiwa na Chama cha Mapinduzi, nazungumzia CCM. Sasa amesema na kiomba chama kikarabati viwanja hivyo, na kama wanashindwa basi watafute wawekezaji ili viwanja viwekwe nyasi bandia, kwani michezo ni ajira. Hiyo imetoka kwa Rais Samia Suluhu Hassan akihutubia vijana katika ziara jijini Mwanza. Nimeona mapokeo yamekuwa chanya sana kwa watu, wataalamu wa mambo, wachambuzi wa masuala ya kimichezo wamechambua vizuri sana, na wengine wamesema mama kama anaupiga mwingi sana hivi, yani mpaka sasa ameendelea kubaki kuwa mchezaji bora, anaupiga mwingi, yani anaupiga mpaka unamwagika. Au ni maneno tu ya watu kupitia mitandao ambayo pia ameonya kwamba tuitumie vizuri hii mitandao. Mimi naitwa Tei, usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya Clouds Media ili uweze kuwa wa kwanza kupata story hizi na uendelee kuwa mwanafamilia wa News Basement.
Shukrani sana Tei kwa story hizo za ulizotuletea siku ya leo. I say shukrani sana kwako, lakini shukrani za kipekee pia kwa Kisanga ambaye ameshughulika sana na video hii. Bila kusahau wewe ambao umekaa ukiitazama show hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mimi naitwa Favi, tukutane kesho.